Favorite radio station.
Yusuph, pamoja na kwamba kuna kila app inakuwa ina maelezo yake ya kwamba unataka vipi na wewe unataka vipi, kama mkataba hivyo kukubaliana wale ambao wanayataka na jinsi ambavyo utakubali na wewe. Kuna baadhi ya nchi ime kama kuna baadhi ya app huwezi kuzipata moja kwa moja. Labda wao walitambua kwamba watu wao labda hawana utamaduni wa kusoma. Kwa hiyo tukiacha hii, kuna watu wengi wataathirika. Mashambulizi ya kimtandao yatakuwa ni makubwa sana. Hauoni kama nyie kama uko umoja wenu huko ukiwa ni mjumbe na unaongoza masuala haya, kwa nini baadhi ya app ambazo zinaonekana kama hazina maana kimsingi, kwa nini zisiwe, yani kama ziwe blocked kabisa?
Zikaminywa hivi ya.
Yani mtu hawezi kwenda kuzipata moja kwa moja, kwa sababu naona kama nchi yetu kuna uhuru wa kuchukua kitu chochote. Watu wetu wako hivyo, yani umeshasema kwamba watu hawana utamaduni, ndio wako hivyo. Kuwabadilisha hapa itachukua miaka 100. Kwa hiyo tutakuwa tunashambuliwa kila siku. Watu taarifa zao zitakuwa zinakwenda kila siku. Hakuna haja ya kufanya hivyo.
Nikupe tu taarifa, kuna ambazo zilifungwa milioni 1.2, no, milioni 2.2 applications zilifungwa kwa ujumla wake duniani kote.
Hapa kwetu. Duniani. Ndio.
Kuna ambazo zilifungwa, zile zilikuwa 11 zilikuwa zinahusiana na masuala ya kifedha. Kuna zile zenye watoto zilifungwa karibia 10 na ngapi sijui, zinahusiana na masuala ya watoto, zinawasumbua watoto.
Ndio.
Kwa hiyo kufunga hizi app ziko zinafungwa, lakini wakati mwingine sasa ndio unasikia kampuni fulani imepigwa faini mabilioni ya pesa, kampuni fulani.
Ndio.
Kuna zile ambazo watu wanazihitaji na zimeonekana zinahatarisha, tushatoa taarifa kama hivi, lakini kinachofuata sasa ni kushauri, ndio ile tunasema kushauri ile inayotoa upunguze taarifa za watu unazozikusanya, upunguze vitu vya hivyo. Lakini wengine wanapoacha kufanya hivyo, unashangaa ndo kuna masuala ya fine, kuna masuala ya nini. Kwa hiyo initiatives ama hayo mambo unayosema si kwamba hayapo, yanafanyika.
Ndio.
Na ndio maana mfano sasa hivi ukienda Play Store huwezi kukutana na WhatsApp GB. WhatsApp GB utaitafuta Play Store hutaipata hata kidogo.
Lakini ukigoogle unaipata.
Unaipata huko kwenye vichochoro, imeshafichwa sehemu nyingine, imetolewa kwenye maeneo mahususi. Na ndio maana tunashauri kitu kingine kwamba application yoyote ukiona imeshatoka kwenye haya reputable sources, yani tunaita yani maeneo mahususi ambayo yanatakiwa zipatikane huko, ukiona huko haipatikani, maana yake hiyo imeshaonekana ni hatarishi, ilishatolewa huko, imepelekwa sehemu nyingine.
Ndio. Na watu wanapenda hizo kwa sababu kwa mfano WhatsApp GB, watu wanapenda kuangalia vitu ambavyo labda, kwa sababu WhatsApp GB inakupa vitu ambavyo huwezi kuvipata katika WhatsApp nyingine. Kwa watu wanapenda kuangalia hivyo, yani watu wanakuwa ndo inawagharimu hilo swala.
Ndio hicho unaambiwa kwamba siku zote mhalifu lazima akuvutie. Ni hilo unaambiwa kwamba unasogezwa, hata wanasema honeypot. Wanakuwekea asali uende ukiifuata mpaka uingie kwenye mtego wao. Kwa hiyo ndio maana hizo changamoto ni lazima wakuvutie. Mfano hizi ukitaka movie za bure, sijui muziki ya bure, sijui nini za bure, huko ndo changamoto nyingi zilizopo. Ukitaka sijui software ambayo labda ni ya bure, utaki kulipia, ufanye nini, hizi pirated software ziko kwenye maeneo ambayo ni hatarishi na wanakuwa hawawezi kukufanyia hivyo vyote, wakusaidie vyote hivyo bure tu. Ndio maana unasikia unaambiwa ingia hapa, bonyeza hiki, kuna kitu kitarani kwenye system yako, hujui unaingiza kitu gani kwenye system na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hatari ni kubwa.
Sawa sawa. Hatari ni kubwa. Nadhani ni muda wa kwenda kwa msikilizaji huu na tufahamu yeye pia anazungumza nini, na nambari ya kupiga simu msikilizaji ni 0735000502, lakini pia kupitia 0677030030 ndio sehemu sahihi kabisa ambayo una nafasi kupiga simu hapa ili tuende pamoja kupitia Kumepambazuka ya Radio 1.
Kuna swali moja nitaomba kaka Yusuph utaliandika, utalijibu pamoja na yale ya wasikilizaji. Wakati tunazungumzia majirani ambao pengine mifumo yao imeingiliwa hadi baadhi ya shughuli za kinchi zikashindwa kufanyika vizuri, leseni hazitoki, biashara hazifanyiki na kila kitu na kila kitu. Kama nchi Tanzania tuko imara kiasi gani kudhibiti vitu vya namna hiyo? Mtu asiende pale TRA kutaka huduma fulani ikashindwa kupatikana, ati mfumo umehakiwa. Tanzania tuko imara kiasi gani katika eneo hilo? Sawa.
Na hususan watendaji wetu ambao mnawaweka katika hayo maeneo ambao labda wanakuwa wanaijua mifumo vizuri kabisa, ni kwa namna gani na wenyewe pia wanakuwa wanalindwa kuonekana kwamba wasije wakawa kama wale wanafunzi ambao walilipa ada katika mifumo tu, kumbe hawajalipa.
Yeah. Kumbe hawajalipa.
Nataka nifahamu kuhusiana na Worldcoin blockchain. Nataka utuelezee manufaa yake na ni kwa nini pia baadhi ya nchi hususan jirani wameonekana kama wameipiga marufuku, na sisi kwetu hapa Tanzania tunahitaji kwa namna gani? Nataka utufafanulie kuhusiana na hayo yote hapa katika Kumepambazuka ya Radio 1. Karibu sana msikilizaji, nafasi ni ya kwako ya kupiga simu. Hello Radio 1. Hello Radio 1. Okay, pole sana. Hello Radio 1.
Hello. Habari asubuhi.
Safi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mapambano ya gari ipo kuka
Safi, karibu sana Mapambano.
Nilikuwa nauliza kwamba hii tabia ya kusema kwamba tuma katika namba hii huko mbeleni tuwapelekee itaweza kudhibitika. Na la mwisho kwa nasema kwamba kuna hawa baadhi ya mawakala nafasi wa staarabu au chini ndio taratibu zilivyo, na ile ofisi kuna kioo pale, kuna kitobo kidogo cha kuingiza mkono na kuambia nipe kadi. Ndio vingine vinawekwa tinte ile kadi itakaa ule muda mrefu, atakwambia bwana mtandao unasumbua unasumbua, au pengine hapo ndio wanakuwa wanachukua hizo namba. Na kama itakuwa hivyo, au mawakala waweke zile mashine zao hapo mbele, hata ukiona anachotaka kufanya mimi mnyang'anye kadi yangu. Sababu hiyo itapigwa sana huku uraiani, utaratibu wao na wanaofanya wanaweka vituo vya tinte na kitobo kidogo. Wangu hawa sijui.
Asante sana. Shukrani sana. Endelea kusikiliza Radio 1. Hello Radio 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Kwa faida ya wasikilizaji wampata kusikia sauti ya Dume Mkopoka, maeneo ya Mtwara. Habari za Radio One Mikocheni.
Safi, karibu.
Asante. Kwanza nitoe shukrani kwa vipindi maridhawa hapo Radio One. Pia vile vile nimuulize mgeni rasmi hapo, wamejipangaje kwa kuwadhibiti watapeli baadhi ya wasajili usajili mitandao, kwa sababu baadhi ya wasajili sio waaminifu na hususani wanapotembelea vituo vya vijijini, waga mara nyingi kwamba watu wa vijijini baadhi yao hawana elimu na kufikia hatua wanazungumzia kusajili, mwisho wa siku wanatengeneza mazingira yasiyo hayo. Kaka yake brother,
Asante sana, endelea kusikiliza Kumepambazuka ya Radio 1. Unapiga simu.
tuko pamoja.
Shukrani sana, unapiga simu hapa, tunakwenda nawe pamoja tukiangalia masuala haya ya usalama katika mtandao. Hello Radio 1. Hello Radio 1.
Habari ya studio ndugu. Habari ya studio.
Safi, unaitwa safi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Zubeir Rashid, nipo Arusha.
Karibu sana kutokea Arusha.
Nashukuru sana, nimemfuatilia Bwana Kileo. Sasa muda mwingi ametumia sana kulalamika, akizungumza kwamba ni jambo haliwezekani. Sasa yeye ni mtaalamu, kimsingi ilitakiwa yeye atupe majibu. Sasa yeye ni mtaalamu, analalamika, sisi wananchi tunalalamika. Ametoa mfano hapo kwamba alijaribu kusajili laini kwa kijana fulani mara mbili na ikakubali. Sasa Watanzania tunataka majibu kutoka kwake. Sasa sisi hawaambie Watanzania sasa, kwa sababu hapo sijui tufanyeje. Sasa ni swali kwamba haoni kwamba labda anawapa nguvu hawa ambao matapeli sasa ambao wanagushi hii mitandao, wanavuruga hii mitandao, kwamba sasa ameshasema kwamba haiwezekani. Sasa sisi wananchi wa Tanzania wa kawaida tufanyeje? Lakini swali la pili la mwisho, amezungumza kwenye vitambulisho hivi vya kusajili mara mbili mbili labda, lakini bado mitandao hii inaingilia na nini kadhalika. Sasa ni ujumbe kwa wahusika wa vitabu wa NIDA kwamba tumeshasajili lakini hali iko hivi. Anawaambiaje sasa wafanyeje ili kuhakikisha hii hali haijirudii, kwamba kwa kimsingi kwamba labda tuma pesa kwenye namba hii. Anawaambiaje wataalamu wa hii mitandao? Zuberi Rashid Arusha.
Shukrani sana Zuber, endelea kusikiliza Kumepambazuka. Hello Radio 1.
Habari za studio.
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Wao inatokea maeneo moja kutoka.
Karibu.
Mimi tu niweze kutoa ushauri kwamba hii elimu inatakiwa itolewe hasa kwa maeneo ya vijijini. Mimi nataka kuuliza hivi, ama matapeli huwa wanatoka wapi? Au sio kama hao ambao wanatoka mitandaoni ndio wanaibia watu. Mfano kama wakifanya hayo masuala ya utapeli huwa mnawachukulia hatua gani za kisheria? Maana sijai kusikia kwamba mhalifu amekamatwa ametapeli mtu mtandaoni. Mimi wa Asia kwa jamani mkono kwa.
Shukrani sana, endelea kusikiliza Radio 1. Hello Radio 1.
Habari ya studio.
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Morogoro Mkambarani, unaongea na Mr. Wilson Muro aka Bwashe Mkuu.
Karibu.
Nashukuru, namshukuru Kileo kwa maelekezo yake ya kina. Hiyo nimeshtuka tu pale aliposema hayupo mdhibiti wa uhalifu duniani. Mimi nikajiuliza, je, na wewe mtengenezaji vipi? Naye amecheusha mdhibiti? Je, nini maana halisi ya kusajili laini zetu? Ilikuwa ni ili kujua idadi ya watu wenye simu au ni ili kudhibiti nini ambacho hakiwezi kudhibitika? Swali langu ni hilo tu mkuu.
Okay, asante, endelea kusikiliza Kumepambazuka. Hello Radio 1.
Abdulgafur, habari yako?
Habari salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hapa wanazungumza na Baba Jumaa kutoka Tanga, Tanzania.
Karibu.
Haya, mimi nilikuwa nawauliza hao wazee wa mitandao. Sasa utakuta kama hivi mtu kama mimi napigiwa simu ya bwana, tunapambana umeshinda, na kati sijashinda, na nishawahi kuwapigia wenyewe pigo pia kabisa, kuambia matapeli wamezidi, umeona, na hawajachukua tatizo aina lolote.
Umeona, mpaka wanafikia wakati wanatukana sisi wenye simu. Hawa wanachukuliwa hatua gani? Jamaa kutoka Tanga, Tanzania.
Shukran sana kutokea Tanga, Tanzania. Endelea kusikiliza Radio 1. Hello, Radio 1.
Habari sasa.
Salama kabisa, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fredi kutoka Arusha hapa.
Karibu.
Asante. Ni mshauri tu ndugu yangu, watu hawafahamu simu sana. Kuna ile simu ulihitaji, sitarudia tena kuitaja, haifuti kamera. Kwenye kamera ya mbele haifuti vitu vyote, inakuuliza unataka tufute baadaye uzikute. Kuna simu moja mimi nilikuwa namsaidia kumrekebisha dada mmoja, nilikuta mpaka picha zake za mwili wote zote ambazo yeye aliamini amezifuta kwa pamoja, lakini kuna mahali unauliza unataka tufute baadaye tuzikute, yeye labda alifuta baadaye zikutwe. Sasa hizo ni vitu vichache sana. Kamera ya mbele ya hiyo simu ambayo umehitaji hili toleo la mwisho hili inahifadhi kwenye kipengele cha mwisho chini kabisa kule, inahifadhi karibu picha 800 nilizikuta kule ambako wanapenda kujipiga ili watume baadaye kwa watu wao kwenye mitandao, lakini wakati mwingine wanajipiga mpaka zile picha za mwisho. Mwisho ni kwamba mwaka 2028 kuna mfumo unaandaliwa kukusanya taarifa za watu, karibu kila kampuni ya simu inaandaa hivyo. Je, watu wanatambua kwamba huo mpango upo na wanatambua kwenye hizo vipengele vya simu tena vinaandikwa hivi vitu? Hebu wajaribu kuwasaidia watu kwenye makongamano au mikutano, lakini kamera za mbele ndio shida kubwa sana kwenye simu nyingi kubwa hizi. Asante sana.
Shukran sana, endelea kusikiliza kwa Pambazuka ya Radio 1. Simu naona bado ni nyingi hapa, lakini saa 3 kamili msikilizaji utasikiliza habari za sana. Mara tu baada ya habari za sana ni habari za biashara. Kisha tutaendelea hapa na Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Wanatehama Afrika. Tuko naye hapa mpaka pale saa 3 na dakika 30. Mwenzangu ni Othman Suleiman, mimi ni Abdullah Kurwa pamoja na Amani Mbilo.
Begi. Tayari ni saa 3:12. Msikilizaji, umetoka kusikiliza habari za saa ikifuatiwa na matangazo au habari za biashara na uchumi, na moja kwa moja sasa tumerejea mara baada ya msikilizaji kupiga simu hapa ndani kuuliza swali kwa mtaalamu wetu hapa, na muda sasa mwafaka kabisa wa mtaalamu wetu Yusuph Kileo. Ni mtaalamu huyu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidigitali ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Wanatehama Afrika. Tunaye hapa atajibu kile ambacho msikilizaji umekiuliza hapa moja kwa moja. Karibu sana kwa ajili ya kujibu.
Asante sana. Kwanza niweke msisitizo, maana kuna swala lilionekana kwamba inakuwaje tunalalamika. Swala hapa sio kulalamika. Swala ni moja kwamba huwa tunapenda kuita chepe chepe kijiko kijiko. Tusiseme chepe kijiko kikubwa kijiko kijiko.
Ndio.
Lazima tuambiane ukweli. Na ndio maana nilizungumza nikasisitiza kwamba ikiwa ingekuwa kuna uwezekano wa kukamilisha ama kuondoa kabisa changamoto ya uhalifu mtandao duniani, Marekani wangekuwa wa kwanza kuondoa.
Ndio.
Lakini Marekani ndio kila siku tunasikia mashambulizi ya kimtandao yanawakumba huko. Nikisema nitaje listi hapa ya mashambulizi ya kimtandao yaliyofanyika Marekani, ilifikia kipindi mpaka Biden ikabidi aitishe kikao rasmi na Putin kwa ajili ya kujadili kwamba tafadhali usiendelee kushambulia tena mifumo yetu, wanaita critical infrastructure. Sasa hilo naomba lieleweke hivyo kwamba hatuwezi kudhibiti kwa 100%, lakini swala lingine ambalo nimeona limejirudia rudia sana ni kwamba kuna uhaba wa elimu. Ni kweli, na ndio maana mimi nina taarifa kwamba serikali imejipanga. Kuna ile mkakati wa elimu kwa umma, nafikiri tulisikia hata bungeni Mheshimiwa Waziri wa TEHAMA alizungumza vizuri kwamba kuna mkakati wa elimu kwa umma ambao sio tu kufanyia tathmini, lakini utaboreshwa zaidi kuhakikisha kwamba watu wengi kutoka maeneo mengi wanafikiwa. Lakini swala lingine ni kwamba limezungumzwa sana kuhusiana na masuala haya ya matapeli wasioisha. Ni unajua Kama nilivyosema, kwanza changamoto haiwezi kuisha kwa 100%, lakini lingine ni kwamba jitihada zimefanyika kubwa, lakini mimi nafikiri limebaki kwamba swala la kwenye makampuni ya simu, kwa sababu ya wanaamini. Mfano mi pale nilijaribu kuchunguzi wangu uliofanya kwenye hiyo kitu, hiyo attempt nilifanya juzi, ni kwamba nafikiri mwenye mamlaka halisi kutoka kwenye kampuni hiyo ya simu ambayo sitotaja jina ni mmoja, lakini wale wengine wanne wote wanatumia hicho hicho kifaa kimoja. Nikabidi niwaulize, mbona nyinyi wengine mnamuomba huyu kifaa chake? Wakasema kwamba huyu ndio amepewa, sisi wengine tunasaidiana tupate pesa. Na zile line mfano ile ambayo mimi nilirudisha, naamini atapewa mtu mwingine. Na pale ndio maana tunasema kuna elimu inatolewa. Kwanza watu wasikubali kusajili mara mbili akiambiwa kwamba kuna makosa. Lakini vile vile kwenye makampuni ya simu nafikiri ni vizuri nitoe wito pia kwamba kwa sababu nilichokiangalia hapa, nilikuwa naangalia ile process, nimejaribu kuangalia kile kifaa, ni kwamba kule kumbe wanatakiwa wa approve ili watoe ruhusa kwamba hii kadi kweli imesajiliwa. Sasa kule kwenye kuapprove nafikiri waboreshe ile mifumo yao, kwamba wasije waka-approve tu kadi ambayo ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu akifanya hivyo maana yake wanaweza kuleta matapeli wengi kwenye taifa na changamoto ikaendelea kukua kwa kiasi kikubwa. Lakini swala lingine ambalo nimeona limeulizwa hapa ni swala kwamba tumejipanga vipi. Unajua, kwenye kujipanga kama mataifa kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa. Na moja ambalo nimeliona nikalipenda ni kwamba sasa hata waziri alilichukua kwa ukubwa wake, ni kwamba sasa anakuja kutazama kuhusiana na wataalamu wetu wanavyotengenezwa. Tutengeneze wataalamu wetu wa ndani, tuweze kuwa na watu sahihi, tuwaweke kwenye maeneo sahihi kutatua changamoto hizi, kwa sababu tusipofanya hivyo maanake changamoto kwetu ndio itazidi kuwa kubwa, na hilo swala 100% litakuwa kisingizio, lakini tutakuwa tunalifanya kwa ukubwa zaidi ya ambalo linavyotakiwa kufanyika. Lakini swala lingine tumeona kuna initiative nyingi za masuala ya sheria, ni watu wasimamie sheria. Niwapeni mfano mwepesi na tutakubaliana hapa kwa pamoja kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya Cybercrime Act kuna masuala kwamba tunakataza kudhalilishana mitandaoni, lakini watu bado wanadhalilishana mitandaoni. Watu wanawatukana watu mchanganyiko bila kujua kuna ukomo, na hili swala si la Tanzania, ni duniani kote. Ile kampeni ya Stop Cyberbullying ile ni kampeni ya Marekani, si kwamba hata ilitoka Afrika, kwamba hawaruhusu masuala ya udhalilishaji kwenye mitandao kwenye nchi zao zote, na ni swala ambalo linachukuliwa kwa uzito mkubwa sana kuliko sisi tulivyolichukulia uzito. Lakini haya mambo bado yanatokea na ni sisi wenyewe tunayafanya. Lakini jambo hili linakuwa linaendelea kwa sababu gani? Kwanza kuna changamoto mbili ziko. Sheria ikisimamiwa sana, kelele zitaanza. Hiyo ni moja. Swala la pili, hamna watu wanaoripoti haya matukio, na kama wanaoripoti ni wachache sana. Yaani kila mtu anategemea kwamba jambo amedhalilishwa huko mtandaoni, mapolisi waone, wachukue hatua. Lazima mtu akatoe taarifa. Lakini vile vile sheria ikisimamiwa sana, mambo yakawa magumu, wataanza kusema watu wanabanwa, watu wanachukuliwa hatua sana, wananyimwa uhuru wao kujieleza. Lakini uhuru wa kujieleza hata huko Marekani hawaruhusu cyberbullying, kudhalilisha watu kwenye mitandao. Haijalishi wewe uko upande upi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni vipi, lakini hakuna mtu anaruhusiwa kufanya cyberbullying. Kwa hiyo ni mfano mmoja naotoa. Kwa hiyo sheria ziko, lakini hazina ile nguvu tunayoitegemea kutokana na changamoto hizi nilizozieleza kubwa mbili, kwamba haisimamiwi vizuri kwa sababu ikisimamiwa italeta kelele, lakini nyingine ni kwamba kuna masuala ya watu kutoripoti haya matukio. Kwa hiyo hii ndio inaletea hizi changamoto tunaendelea kuziona na zinazidi kuwa kubwa. Ni watu lazima na wao wabadilike, tunategemea watu wabadilike. Lakini swala lingine ambalo nimeliona sana nitolee ufafanuzi ni kwamba watu wamekuwa wakizungumza kwamba kuhusiana na uelewa kwamba mtu anapeleka kadi yake, anaona imekalishwa huko sana, anaambiwa nani inasumbua, lakini anashindwa kumnyang'anya. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo nimeshaeleza hapa. Usalama wako katika mitandao lazima uanze katika ngazi ya mtu binafsi. Wewe kama mtumiaji, unapoona viashiria vyovyote kwamba hapa sasa hivi naweza nikaa nataka kutapeliwa, hapa sasa hivi inawezekana pesa zangu zinataka kuibiwa, hapa sasa hivi inawezekana huyu naedili naye si mtu sahihi, lazima uanze kuchukua hatua, uanze kujilinda wewe kama wewe, ukisubiri watu wengine wa pembeni waanze kukulinda. Lakini swala lingine ambalo la mwisho nafikiri niliona limezungumzwa sana, nilizungumze hapa, ni kwamba Tanzania tuko imara kiasi gani. Tanzania naweza kusema kwamba tuna initiatives nyingi. Kuna initiatives nyingi ambazo mimi niko aware nazo ama nazifahamu.
Mojawapo ni masuala ya sheria. Tumekuwa sasa hivi mwaka 2022 tumekuja mpaka na hii sheria Personal Data Protection Act ya kulinda taarifa za watu binafsi. Imeshapita, commission imesha za kuandaliwa. Sasa hivi tayari kuna mtu anajaribu kukaimu, tukisubiri mtu rasmi kuwekwa. Lingine ni kwamba kumekuwa na sheria ile ya usalama mitandao, kumekuwa na sheria ile ya masuala ya fedha, ya kulinda fedha za watu. Lakini vile vile tumekuwa na vitengo vinavyodhibiti uhalifu mtandao, kuna cyber crime unit. Sijui watu kwa kiwango gani wanazitumia, kwa sababu unatakiwa ukipata changamoto ya kimtandao utoe taarifa. Lakini kumewekwa namba ile mahususi kwamba mtu akiona kuna changamoto apige simu huko ama ripoti huko, namba hiyo ichukuliwe hatua. Mambo mengi yamekuwa yakifanyika kama taifa. Kwa hiyo ni initiatives nyingi, lakini bado tunatakiwa tuendeleze nguvu ya ziada na kuhakikisha kwamba tunafika pale tunapotaka tupafike. Nafikiri kwa haraka haraka haya ndo masuala ambayo nilikuwa nimeyasikia.
Kuna nadhani uligusia ama vipi, nitapenda kidogo kwa elimu zaidi kuhusiana na old coin blockchain ile ambayo sasa hivi nadhani inakuwa inazungumza sana, na moja kati ya vitu ambavyo nakuwa naviona sana wakati mwingine wakimzungumzia hata yule tajiri yule namba moja yule ambaye sasa hivi tajiri wa Twitter yule, mara nyingi unaona kuna YouTube inakwambia kuna pesa sijui amekuzawadia, unaona inaweza hata ikahaki akaunti ya msanii. Kuna kipindi fulani hapa nchini vile vile, ile ni nini? Bwana Yusuf?
Unajua haya masuala digital coin ni pesa ambayo kama nilivyoeleza udhibiti wake unakuwa bado na changamoto, kwa sababu hizi digital coin kwanza kabisa bado kuna ile changamoto ya kujua, kwa sababu imeingia kwenye masuala ya privacy, kujua hasa transaction wewe unafanya na nani bado kuna ugumu huko.
Ndio.
Sasa ikiwa hujui unamlipa nani, na ndio maana wahalifu wanaitumia zaidi, kwamba hata wewe ukitaka anakuambia kabisa kuna kitu kinaitwa ransomware attack. Jinsi ya kulipa ransomware hawakwambii utume pesa za kawaida, wanakuambia tumia ile digital coin, kwa sababu anajua ile digital coin wewe hutajua hata unamlipa ni nani. Lakini swala lingine ni hilo masuala ya kutrace, kujua yule aliolipwa na aliolipa, hii transaction imefanyika vipi. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye ile udhibiti na nani yake, na ni miongoni mwa mijadala tulikuwa nayo kwamba kuna haja ya hii teknolojia kuiangalia, kwa sababu kuembrace lazima tu embrace, lakini je, tuna udhibiti wake utakuwa vipi, itafuatiliwa vipi, itasimamiwa vipi, itakuwaje ili mambo yaende vizuri. Hilo ni jambo ambalo kwa vile vile ni miongoni mwa mijadala ilikuwa mirefu sana ikijadiliwa, lakini ujumla wake tulisema kwamba lazima tu embrace. Ni new technology imekuja na iko hapa kwa kubaki na haitaondoka leo wala kesho, na hatuwezi kuiondoa, ishafika. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuiaccommodate. Kwa hiyo swala la Kenya, kwa nini wamezuia? Ninafikiri tayari uchunguzi umeshafanyika. Waliona kwamba taarifa zinazokusanywa ni nyingi. Concern yao ilikuwa taarifa za watu zinazokusanywa nyingi mpaka macho ya watu wanachukuliwa hii mboni ya jicho.
Aise.
Alafu baada ya hapo hawajui hizo taarifa zinalindwa vipi, na kule wanasimamia hiyo Data Protection Act imeshafanya kazi toka 2019. Kwa hiyo taarifa hizo hawajui zinahifadhiwa vipi, zina ulinzi kiasi gani, haiko nchini na nini. Kwa hiyo wakaona udhibiti hakuna, kwa mara moja wasitishe kwanza. Na wao sio wa kwanza kufanya hivyo. Tumeona EU kuna baadhi ya hata programs zinapokuja wao wanasitisha kwanza, wahakikisha kwamba zimecomply na sheria zao ndio waziruhusu ziendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo yanafanyika, na ndio maana tunashauri watu kwamba mamlaka inapokuja na ushauri wa namna hiyo wana nia njema, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana nia ya kumkandamiza mwananchi wake. Kwa ile ni nia njema. Nimeona malalamiko ni mengi, watu walikuwa wanasikiliza kwenye interview iliyokuwa inafanyika, walianza watu wakasema tunapata pesa, wanatuzuia tusipate pesa na vitu vingine. Kwa hiyo malalamiko niliona ni mengi. Kwa hiyo lakini mamlaka inapotokea inazuia kitu fulani wakati utaratibu mwingine unafuatwa ili kuhakikisha kwamba kina comply na sheria za nchi hiyo, ni jambo ambalo nafikiri lazima tukubaliane nalo.
Mimi nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi mvifanye, imekuwa ikifanyika hivyo, lakini tukazie hapo, ni kuchukua hatua kwa niaba ya Watanzania ama wananchi kutokana na asili yetu. Unajua kuna kitu ambacho umekizungumza hapo, watu hatuna tabia ya kusoma zile taarifa mbalimbali, zile vitu ambavyo nakwambia usifanye ama ufanye, do and don't, zile hatuna utaratibu wa Tanzania. Wengine pia inachangiwa ni kutokana na lugha, wengine utamaduni kama ambavyo nasema. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakaa huko, kuna vitu ambavyo viamueni kutokana na asili yetu. Mkiviacha kusema watu wanatakiwa wasome, basi tubadilisheni tu lugha. Naweza mkabadilisha lugha, lakini bado mambo yakaendelea kwa vile vile. Lakini mkivichukulia hatua, kwa sababu najua kwamba changamoto ya watu wetu ni hii, hata tukiweka maelezo bado hawataweza kusoma.
Tufungie huu mtandao, tuzuie hichi kitu fulani ambacho kimsingi labda kwa muda, ili wananchi pia wajue kwamba nini ambacho tunamaanisha.
Kwa muda.
Nadhani itakuwa ina tija zaidi.
Na ndio kilichofanyika, na ndio sasa tatizo lililopo kama ulivyoona, watu wanalalamika.
Ndio.
Hatua zikichukuliwa watu wanalalamika, zisipochukuliwa watu wanalalamika. Sheria ikifanywa kazi vizuri watu watalalamika, isipofanywa kazi tukaacha watu wafanye wanavyojisikia watu wanalalamika. Sasa sijui ifanyike vipi.
Sasa kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hata umezungumzia WhatsApp GB hapa. Unajua kuna sizungumzii mitandao ifungiwe kwa maana ya Instagram, sijui Twitter, hiyo kweli watu watalalamika. Lakini nazungumzia vile vitu ambavyo zile app ambazo pengine zinasababisha moja kwa moja unakuta faida yake ni ndogo kulinganisha, faida yake ni ndogo kulinganisha na hasara, hasara ni kubwa zaidi. Kwamba unaona kabisa hapa Watanzania wengi hapa wanapigwa. Nadhani mkifanya uchunguzi unaweza mkawa mnajua app gani ambazo hizi ni hatarishi kutokana na jamii yetu jinsi ilivyo. Watu unajua sasa hivi wana maisha fulani hivi ambapo labda kuna mtu unajua kuna hii mitandao ambayo moja kwa moja inatoa pesa. Mitandaoni huko kuna mtu kupitia mtandao anaweza kupata mkopo kiuhalisia kabisa. Lakini sasa kama kuna huo mtandao ambao unatoa pesa kweli, atakutana na mtandao mwingine ambao hutoi pesa kweli, kutofautisha hapo ni ngumu, ndo maana watu wanapigiwa hapo hapo.
Kweli anapigwa. Na unajua sasa hivi tuna moja lililolichukua kubwa kule ni kwamba teknolojia hii mabadiliko yapo na inaendelea kuwa kubwa kila siku. Tulikuwa na 3G, 2G, sasa tumeenda mpaka 5G.
Ndio.
Mambo yanaendelea kubadilika. Kwa hiyo si kwamba tunarudi nyuma, mambo yatazidi kuwa, yataboreka. Na ndio maana tumekuwa tukifikia sasa hivi watu uhalifu wote ambao ulikuwa ukifanyika katika hali ya kawaida sasa umeshahamia kwenye mtandao. Kuua, sababisha ajali, kuzima mifumo ya umeme, kuharibu mifumo ya barabara, kufanya nini, yaani mambo yote ambayo mhalifu wa kawaida angeweza kufanya sasa hivi ameshahamia.
I see. Hadi barabara.
Kila kitu ambacho kinaweza kufanyika katika hali. Kuna watu wanaweza wakaenda kwenye taa hizi wakafanya ziende zinavyotaka zenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo magari yote yakakosa kwenda, mfumo mzima umeharibika, treni zikakimbizwa zikashindwa kutembea katika hali ya kawaida, magari yakasababishwa kuua watu na kadhalika. Kwa hiyo hii hali ni kwamba tayari tuko nayo, lazima tuendelee kuishi nayo, tuhakikishe kwamba mabadiliko hayarudi nyuma, tunazidi kwenda mbele, lazima tuendelee kujiadjust kukimbia na hii mbio za wahalifu wanapoenda.
Mi bwana, hii taaluma yenu bwana, mimi inanipa mashaka kidogo, sababu watu wanajifunza, wanasoma na tunahitaji wasomi zaidi katika eneo hilo, lakini hao hao ndio wanakwenda kufanya ya mambo.
Wanakwenda tena kuwa waharibifu.
Sasa baadhi ya wasomi wanakuwa wanaona kama semi fursa, wana hapa kuna hela hapa. Nikipitia njia hii, hapo ndio inakuwa ni changamoto.
Aha. Na ndio maana hii inataka sana uzalendo, inataka sana watu wawe wana pewa, wanafundishwa masuala ya ethical na nini, kujua kwamba ni jinsi gani unatakiwa kuwa ndio maana hata ukifundishwa hacking, kuna hacking na kuna ethical hacking, kufundishwa jinsi ya kufanya hivyo katika utaratibu ambao ni mzuri, kufuata taratibu zile ambazo tunakuwa tumejiwekea.
Sawa sawa.
Muda umetuishia kaka Yusuph, pengine nini sasa neno lako kwa Watanzania, unataka kuachia na ujumbe gani ili tuondoke nao hapa?
Kwanza kabisa, binafsi nimeona kumekuwa na changamoto nyingi za kihalifu mtandao ambazo zinaenda zikifungua macho polepole. Ni waase wananchi, nitoe wito kwamba uhalifu mtandao kwa ukubwa wake si vizuri mtu akaufanya, kwa sababu bahati mbaya ama nzuri kwamba nchi yetu tayari ina sheria za hizi za kudhibiti uhalifu wa katika mtandao. Ukaja ukakutana na changamoto alafu baadaye ukalalamika, nafikiri haitakuwa sana busara. Kwa hiyo tuwe makini na kufanya matukio ya kihalifu mtandao. Na Waswahili, sijui ni Waswahili sijui ni nini wanasema kutokujua sheria sio nini, na kuna huo msemo.
Sio kinga.
Kuna huo msemo, lakini bado tunatakiwa kutoa elimu zaidi. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe zaidi, watu wakumbushwe zaidi changamoto ni zipi, uhalifu ni upi, nini wanatakiwa kufanya na nini wasitakiwa kufanya. Na hili si swala la Kitanzania ama la Kiafrika, ni swala la kidunia. Marekani, wapi, hizi changamoto za kihalifu mtandao zinadhibitiwa katika sura inayofanana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wajue hivyo, wajaribu kujiepusha na changamoto za kihalifu mtandao. Lakini lingine nataka kusisitiza ni kwamba ulinzi wa mtu binafsi uko katika ngazi ya mtu binafsi. Kama unavyojilinda wewe na nyumba yako na uhalifu katika nyumba yako, lazima ufanye hivyo hivyo katika masuala ya mitandao. Masuala haya ya password, masuala ya kutoshare pin yako na mpenzi wako au na mtu wako wa karibu, masuala ya kwenda kupeleka kadi ukamwachia mtu kadi yako ya benki, mtu akaenda mpaka akachukua hizo picha akaenda kufanya miamala mtandao na vitu vingine. Vyote hivyo lazima kila mtu ajenge tabia ya kujilinda yeye kama yeye. Na hili liwezekane, watu lazima wawe na tabia ya kusikiliza. Unajua elimu hizi, wewe sasa hivi toa nani ya udaku hapa, yule kafumaniwa na nani nani, watu wote wataenda kusikiliza na kusoma na kufuatilia hicho kitu. Lakini ukiongea masuala haya muhimu namna hii, wengi hawafuatilii, hawasikilizi, mpaka mtu akishakuwa victim sasa ndo anaanza kuuliza ili kwaje victim, ndo anaanza kufuatilia.
Yeah.
Watu wao wanafuatilia hizi habari mahususi kama hizi kwa ukubwa wake, ili kuweza kupata mbinu za kujilinda na waweze kubaki salama, taifa libaki salama, Afrika ibaki salama na dunia kwa ujumla.
Unashauri mtu akanunue simu ya wizi?
Hapana.
Kuna watu wana tabia hizo.
Omba Mungu hiyo simu ya wizi utakwenda kununua iwe haijahusika na mwenye simu yake hajafa. Omba Mungu iwe hivyo. Maanake utakuja ukutana na simu ya wizi ambayo muhusika mwenye simu yake kafa, ije tracing na tracking ikuonyeshe wewe, utabidi ueleze yule aliyokufa nani amemuua, na wewe huhusiki, na ukumbuke aliyokuuzia.
Kafa.
Changamoto itaanzia hapo.
Asante sana. Msikilizaji, huyu ni Bwana Yusuph Kileo. Yeye ni mtaalamu wa usalama mtandao pamoja na uchunguzi wa makosa ya kidigitali, lakini pia ni mjumbe wa bodi ile ya wakurugenzi wa wanatehama barani Afrika. Tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli. Bila shaka kama umefuatilia mazungumzo yetu utakuwa umeelimika na umefunguka kwa namna moja ama nyingine. Jambo kubwa ambalo ametuacha nalo, ulinzi wako binafsi unaanza na wewe mwenyewe binafsi. Tuwe makini sana na haya mambo ya kimtandao, hatuwezi kuyakwepa kwa sababu tayari dunia iko huko, lakini umakini ni kitu muhimu sana. Asante sana kaka Yusuph, wakati mwingine tunakualika Radio One.
Asante sana.
Msikilizaji, bado tuko pamoja nawe, tunakwenda viwanjani sasa, manake naambiwa unyama ni mwingi kweli kweli.